Maana ya Mswahili, Kiswahili na Uswahili. Kiswahili ni lugha.
Lugha hii huzungumzwa zaidi katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Kwa wastani, kwa sasa idadi ya inakadiriwa lugha ya Kiswahili inazungumzwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 200 duniani kote, wengi wao wakiwa katika eneo la Afrika Mashariki na Kati.
Uswahili ni utamaduni. Utamaduni huu ni wa watu wa Afrika Mashariki na Kati ambako ndiko chimbuko la lugha ya Kiswahili.
Sifa kuu ya eneo la Afrika Mashariki na Kati ni umaskini uliokithiri. Kwa hiyo moja kwa moja sifa ya utamaduni wao utakuwa ni wa kimaskini sana. Mfano, miundombinu mibovu ya usafiri, mpangilio mbovu wa makazi na pia huduma mbaya za afya. Hivyo sifa kuu ya mtu anayeishi katika utamaduni huu huwa ni ahadi za uongo na kutokujali muda. Ila kiukweli ni kwamba mazingira na yanamfanya mtu huyu kuwa na tabia hizi. Ndiyo maana katika mazungumzo mengi utamsikia mtu akisema usiniletee mambo ya uswahili uswahili, au usiwe mbabaishaji kama Mswahili. Mazingira yamemlazimisha Mswahili kuwa mtu mwongo, mtu asiyejali muda, mtu mchafu. Ila kiukweli ni kwamba ule umaskini uliokithiri ndio umemvika picha zote hizi mbaya. Pia kumbuka, Uswahili upo kila mahali, hata Ulaya na Marekani, maana sifa kuu ya Uswahili ni umaskini. Mswahili ni mtu anayeishi kwenye misingi ya Uswahili, yaani anaishi katika misingi ya miundombinu mibovu ya usafiri, mpangilio mbovu wa makazi na huduma mbovu za afya. Mtu yoyote anayeishi katika mazingira haya popote pale duniani, huyo ni Mswahili. Pia ya kupasha ujue kwamba sio kila anayezungumza Kiswahili ni Mswahili. Awe mzungu, Mchina, Mkorea, Mjapani, yoyote yule anayeishi katika misingi ya Uswahili, huyo ndiyo Mswahili. Umaskini uliokithiri umemzunguka, maji safi hata hayapati, huyo ni Mswahili moja kwa moja. Sifa kubwa nyingine ya Mswahili ni kuongea sana, kwa sababu tayari Mswahili ni mtu maskini sana, hivyo hutumia nguvu ya maneno kufanikisha mambo yake.